Jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mchungaji wa kanisa la EAGT lililopo kijiji cha Nzii wilayani Iringa kwa tuhuma za kumdhalilisha kijinsia mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa mwaka mmoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema mchungaji huyo Amani Martin mwenye umri wa miaka 47 alitenda kosa hilo Machi 28 mwaka huu wakiwa shambani kwenye palizi na mkewe. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Baada ya kampeni kabambe zilizoendeshwa na wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake mkoani Iringa, matukio hayo yalionekana kupoa kwa muda. Lakini kuna wengine ni kama sikio la kufa halisikii dawa. Safari hii polisi wamemtia nguvuni baba mzazi akituhumiwa kumdhalilisha mtoto wake wa mwaka mmoja wakati wakiwa shambani na mama yake kutoka mara moja kwenda kuokota kuni.
Ni kwamba walikuwa shambani na mama akiwa katika shughuli za kilimo. Baada ya hapo mama akaenda kukusanya kuni, lakini mwanya huo huyu mtuhumiwa aliutumia akamchukua mtoto na kumfanyia kitendo cha kikatili.
Chanzo cha ukatili huo ni nini?
Kimsingi yeye maelezo yake ni kwamba tu shetani alimpitia, ndio lugha anayotumia, lakini bado tunaendelea na mahojiano kukamilisha upelelezi. Yawezekana vyote, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtu ana imani za kishirikina.
Bukumbi amewataka wazazi kuwa karibu na watoto na kutomwamini kila mtu kumwachia mtoto ili kuwakinga watoto dhidi ya matukio ya ukatili.
Kimsingi tu ni kuhakikisha kwamba swala la maadili kwenye familia zetu tunalifuatilia kwa karibu na kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawasimamia katika malezi na maadili mema.
Mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi utakapokamilika. Taarifa kudhalilishwa kwa mtoto huyo ilitolewa na mama mzazi wa mtoto, hali inayoashiria elimu ya kupinga ukatili imewafikia hadi wananchi wa maeneo ya vijijini. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.